Another day kwenye Mdundo, mtazamaji wa Domeco TV, karibu sana kwenye Mdundo ambapo hapa tutakupitisha kwenye habari za kiburudani za ndani na nje ya Tanzania. Utakuwa nami naitwa YG. Kwa siku ya leo, story ya kwanza inamhusisha msanii Gigi Money ambaye yeye kwa muda mrefu amekuwa ametofautiana na msanii Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu. Ehe, na ugomvi wao haukueleweka exactly kwamba waligombania kitu gani, lakini walikuwa ni watu ambao walipishana hata huko mitandaoni walikuwa hata wakifanya interviews, tunaona kabisa walikuwa wako tofauti. Gigi anasema mimi Zuchu sio rafiki yangu, hawezi kuwa rafiki yangu. Zuchu naye akaja kusema tena kwenye interview moja ambayo alifanya akasema Gigi mimi na yeye tulitofautiana, hajui shida ilikuwa ni nini. So Gigi Money naona yeye mwenyewe akakaa akajitafakari, kaja hadharani na kuweza kumwomba msanii Zuchu msamaha. Yep. So kupitia mtandao wa Instagram akaja akaposti video ambayo yupo yeye pamoja na Zuchu ambapo walikuwa wako stejini way back huko, na Zuchu alikuwa na perform wimbo wa Kwikwi na walikuwa wana bang wanacheza pamoja. Yeah. So Gigi Money alichokuja kuandika kwenye mtandao wa Instagram akaandika Zuhura akaweka mabano Zuchu. Natumai uko salama na unaendelea vizuri. Nimechukua muda kuandika ujumbe huu kwa moyo wa kweli na unyenyekevu. Kwanza kabisa, nakushukuru kwa uwepo wako katika maisha yangu wakati fulani. Ulikuwa rafiki, ndugu na mtu muhimu sana kwangu kuliko maneno yanavyoweza kuelezea. Kuna wakati nilikosea, si kwa makusudi ya kukuumiza wewe wala kupunguza thamani ya uhusiano wetu, bali kama binadamu nilipitia udhaifu wangu. Ninajua kila kitu kina sababu yake na maisha yana vipindi vyake. Kama kuna sehemu nilikuumiza au kukufanya ujisikie vibaya, naomba unisamehe kwa dhati kabisa. Siombi ili nirudishe yaliyopita kwa lazima, bali nataka moyo wangu uwe safi mbele yako na mbele ya Mungu. Nakutakia mema yote maishani mwako, uendelee kung'aa, uendelee kuwa na upendo na amani kama ulivyokuwa moyo wako ulivyo mkubwa. Asante kwa kunifundisha upendo, uvumilivu na uelewa. Nitaendelea kuheshimu kila kilichopita kati yetu bila chuki wala lawama. Wewe si tu jina katika maisha yangu, ulikuwa zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu, zaidi ya mtu wa kawaida. Ulikuwa sehemu ya amani yangu, mtu ambaye moyo wangu ulikuwa unakupumua bila kujilazimisha. Kuna upendo ambao hauhitaji kelele, watu ulikuwa wa aina hiyo. Na leo najikuta nikiwa na mzigo hisia ambazo sijawahi kuzielewa vizuri. Najua kuna wakati nilikosea, si kwa kukudharau wala kukupunguzia thamani, bali kwa ubinadamu wangu na hali za maisha. Lakini ukweli unabaki kuwa mmoja, hukuwahi kuwa wa kawaida kwangu. Kama kuna sehemu nilikuumiza, naomba unisamehe kwa moyo wangu wote. Si kwa sababu nataka kurudisha yaliyopita kwa nguvu, bali kwa sababu sitaki kubeba kivuli cha maumivu kati yetu. Moyo wangu bado unakukumbuka kwa namna ambayo maneno hayawezi kufafanua. Kuna sehemu yangu ilibadilishwa na uwepo wako, na hiyo haiwezi kufutika kirahisi. Ninakutakia amani, mafanikio na upendo wa kweli maishani mwako. Na kama hatutaendelea pamoja kama tulivyowahi kuwa, basi naomba angalau tubaki na heshima ya yale ya kweli yaliyowahi kuwepo. Ulikuwa mtu wangu wa tofauti na hilo halitobadilika ndani yangu. Kwa hisia za kweli, mimi ni yule tunayependana sana na wewe ndio ulikuwa therapist wangu bure. Halafu akamtagi official Zuchu. So nimepitia baadhi ya comments na nikasoma comments mbalimbali, lakini yupo mama yake Zuchu ambaye yeye amekuja akacomment yeye mwenyewe kwenye page yake akaandika, Mungu azidi kukuongoza mwanangu. Lakini pia wapo watu wengi sana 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 ambao wamekuja wakamwambia, kweli Gigi Money umefanya kitu cha busara. So kwa muda na wakati huu Zuhura bado hajaja yeye kujibu maoni yake kuhusiana na msamaha huo, lakini we hope so kama atakuwa ameona au amepuuzia tu kuto kujibu, basi we hope so kwamba atakuja labda yeye pia kwenye mtandaoni kusema kwamba amemsamehe, ama itakuwa ni kimya kimya, tutajua pia. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na Gigi Money alivyokuja kumwomba Zuhura au Zuchu msamaha huu? So story nyingine inamhusisha mtengeneza maudhui anayefahamika kwa jina la Kiredio, ambapo Kiredio bwana ameweza kumweka mchumba wake V Dollars kwenye bango huko Fire Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam hapa hapa nchini Tanzania, ambapo ameweza kumsurprise. Hili ndio video inavyoanza, amemtoa kwenye gari, amemfunga macho, amefika hapo kwenye bango, kamweka kwenye bonge la bango kwenye screens kama inavyoonekana. Hapo kuna picha za V Dollars akiwa amevalia gauni na nini, na mengine ameandikwa happy birthday V Dollars. Yani hawa watu ni wanapendana jamani. Jamani.
Unajua kuweka kwenye bango kama lile ambalo inaonyesha screens za nini sio hela ya mchezo. Yaani sio hela ya mchezo kabisa. Kwa watu ambao wanajua hizo bei za mabango watakuwa wananielewa ama wanaenda sambamba na mimi. Lakini wapo ambao watu wameonyesha kufurahia swala la Kiredio kuweza kumweka mpenzi wake ambaye birthday yake ilikuwa ni siku chache zilizopita. Yeye mwenyewe Vidolars akaja pale akamshukuru kupitia mtandao wa Instagram akaandika thank you my love. Maimartha Jesse akaweka vikopa kopa pale. Wolper Selesh akaandika wow, Kiredio akamjibu mom. Ana Collection akaandika na gauni la mamilioni kwenye skrini na nini. I say. Amerika akaandika na mayatima tunakaa wapi jamani? Mwingine akaandika kwa nini mnapendana kwenye bando langu? Ngoja nizime simu tuone mtapendania wapi. Jamani jamani, watu wana roho mbaya jamani. Sasa nataka nikuulize wewe ambaye unatazama Mdundo kwa wakati huu, je, wewe umeshawahi kuwekwa kwenye bango lolote hapa nchini Tanzania? Na kama umewekwa basi umewekwa wapi? Kwenye comment section basi weka hapo comment yako utuambie uliwekwa wapi. Na kama haujawekwa kwenye bango basi pole, inshallah na wewe omba Mungu basi siku moja hata mpenzi wako aweze kukuweka hapo. Lakini najua kabisa kuna wengine hata wallpaper hawajawahi kukaa. So tukienda kimataifa katika dunia ya burudani nchini Marekani, jina la Sean Combs au Diddy au P Diddy wengi watakuwa wanamjua, limeendelea kutikisa vichwa vya habari baada ya madai mapya tena mengine kuibuka dhidi yake mahakamani. So kuna mmoja wa watu wanaomkabili Sean Diddy Combs ambaye anaitwa Jonathan Hay, yeye ni mtayarishaji wa muziki, ambapo yeye amerudi tena mahakamani na mashtaka yake anasema ameendelea kusisitiza madai yake akidai kwamba star huyo yani Sean Diddy Combs aliwahi kufanya kitendo kisichofaa akiwa karibu na mali zilizokuwa zikihusishwa na rapper marehemu ambaye ni The Notorious Big. Yeah, The Notorious B.I.G., yeah. So taarifa hizo zenyewe zimeibua mjadala mkubwa mtandaoni hasa kutokana na historia ya ukaribu mkubwa ambao ulikuwa kati ya Sean Diddy Combs na The Notorious B.I.G. ama Biggie Smalls alikuwa anaitwa hivyo. Maana rapper huyu kama nakuwa nakumbuka alifariki mwaka 1997 na alipigwa risasi. So zilikuja taarifa tofauti tofauti kwamba Diddy unakuta yeye ndo alimuua The Notorious B.I.G., lakini wengine, so mashabiki wakawa wamegawanyika, yani wengine wanamtetea Diddy, wengine wako wa upande wa The Notorious B.I.G. kusema kwamba Diddy ndo alimuua huyu kaka, lakini haijajulikana kama ni kweli ama si kweli. Sasa Jonathan Hay yeye anadai kwamba mwaka 2020 na 2020 mnamo Februari, so kuna gala moja huko liko Los Angeles ambapo ndo nguo za Biggie zilikuwa zimehifadhiwa huko. So Diddy alichofanya yeye akamshinikiza Jonathan Hay afanye naye ngono. Lakini Diddy alivyoona kwamba kuna namna gani vipi hivi, yeye aliishia kujichua na kumaliza haja zake yeye mwenyewe. Lakini alimaliza haja zake kwenye shati la The Notorious B.I.G. ama Biggie Smalls. Na baadaye baada ya kufanya hicho kitendo akachukua ile shati akamrushia Jonathan Hay. So baada ya kumrushia akamwambia RIP Biggie. Lakini kwa upande wa wanasheria wake Diddy, wao wamesema kabisa kwamba hayo madai ni ya uongo na hayana uthibitisho wowote. So uchunguzi unafanyika na mashabiki ama watu wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea mbele. Lakini tukumbuke Sean Diddy Combs yeye alikamatwa na kufungwa kutokana na kesi za uhalifu ambazo zilimhusisha na madai ya kusafirisha watu kwa ajili ya vitendo vya ukahaba huko, pamoja na tuhuma nyingine nzito nyingi na za unyanyasaji wa kingono na mtandao wa uhalifu. We are signing out kama hivyo kwenye Mdundo kwa siku ya leo. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kutazama kuanzia mwanzo wa Mdundo mpaka hapa ambapo unaishia. Usisahau pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika official DOMECOmedia_lab unatupata vizuri sana. My name is YG. Bye.